Kwa majina ninaitwa Salum Mwalimu, sio mgeni Makambako. Nimeshakuja mara nyingi kwa ajili ya shughuli za kisiasa Makambako. Mwaka 2020 nilipita Makambako kuwaomba kura ikiwa ninagombea nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo miaka mitano baadaye ninakuja Makambako kuwaomba kura zenu, imani zenu, upendo wenu katika nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 2020 nilielekea kwenda kuandika historia ya kuwa kijana mdogo kuwa makamu wa rais kwenye nchi yetu. Dunia inajua kwamba nilishinda mimi na mgombea wangu Tundu Lissu. Wanajua tulishinda. Miaka mitano baadaye Mungu ameongeza kibali chake, amenitoa kwenye nafasi ya makamu wa rais na sasa ninagombea nafasi ya urais, na ninaamini historia inakwenda kuandikwa kwenda kuwa rais kijana zaidi kutokea katika historia ya taifa letu la Tanzania. Ndugu zangu wa Makambako, ninawaomba sana, imani huzaa imani. Wekeni imani yenu kwangu, na hasa vijana wenzangu, wekeni imani yenu kwangu. Tumechoka vijana kuendelea kuwa katika umasikini uliokithiri. Nimesema maeneo mbalimbali na hapa ninarudia, Mwenyezi Mungu hajaikusudia nchi hii kuwa masikini, hajaikusudia. Mungu angekusudia nchi hii kuwa masikini, asingetujalia kila rasilimali inayotakiwa duniani kumwezesha mwanadamu kuwa tajiri. Mungu ametujalia ipo Tanzania. Na haya ninayozungumza, hata ndugu zangu wa CCM mnisikie, kwa sababu maisha tunayoyapitia ndiyo maisha yale yale ambayo hata CCM wa Makambako mnayapitia. Mungu ana makusudi mema na taifa hili. Mungu ametujalia kila aina ya madini katika taifa hili. Mungu ametujalia dhahabu, Mungu ametujalia almasi, Mungu ametujalia makaa ya mawe, Mungu ametujalia nickel, Mungu ametujalia calcium, Mungu ametujalia lithium, Mungu ametujalia mafuta, Mungu ametujalia gesi, Mungu ametujalia mpaka madini mengine ukiangalia unadhani hayana thamani, lakini duniani yana thamani kubwa sana. Mungu ametujalia mito kwenye nchi yetu. Mimi nimezunguka nchi hii yote, sio leo, na wengi wenu pengine mmesahau. Nikiwa na umri mdogo sana nilikuwa mwandishi wa habari, pengine nilikuwa mwandishi wa habari kijana ambaye nilipata nafasi ya kuripoti matukio makubwa katika historia ya nchi hii. Nikiwa na umri kimdogo nimekuwa mwandishi wa habari wa kituo cha televisheni cha Channel 10. Nilizunguka nchi hii yote, ndani nje, nje ndani. Nchi hii kila unapozunguka ina mito, kila unapozunguka ina maziwa, kila unapozunguka ukanda wa huku wa pwani umezungukwa na bahari. Mungu ametujalia mito, Mungu ametujalia maziwa, Mungu ametujalia bahari. Nchi hii Mungu ametujalia ardhi takatifu inayolimwa kila kitu ambacho duniani wanakitafuta, Tanzania kinalimwa. Kisipolimwa Njombe, kitalimwa Mbeya. Kikishindwa kulimwa Mbeya, kitalimwa Rukwa. Kikishindwa kulimwa Rukwa, kitalimwa Morogoro. Kikikosekana Morogoro, kipo Kigoma. Kikikosekana Kigoma, kipo Lindi. Kikikosekana Lindi, kiko Zanzibar. Kikikosekana Zanzibar, kiko Tabora. Kikikosekana Tabora, kiko Dodoma.
Imezungukwa na kila kitu kinachotakiwa duniani. Kila kitu. Kila kitu. Mungu ametujalia watu wenye uwezo wa kuchapa kazi, wenye uwezo wa kujituma, kila aina ya biashara wanafanya, kila aina ya bidii wanafanya, kila aina ya kitu tulicho ambacho hiki unasema mwanadamu anatakiwa kuwa nacho ili ajiondoe kwenye umasikini. Mungu ametujalia. Tatizo letu Mungu alikosea sehemu moja. Sehemu moja kutupa vyote hivyo, alafu akatujalia dubwana linaloitwa Chama cha Mapinduzi. Yote tuliopewa yanashindwa kubadili maisha yetu vile ambavyo Mungu alitujalia. Leo ndugu zangu, kuna nchi ambazo hazina madini tulionayo, wananchi wake sio fukara kama sisi. Kuna nchi ambazo hazina bahari, wananchi wake sio masikini kama sisi. Kuna nchi ambazo ardhi walionayo ni sawa na mkoa wa Morogoro na mkoa wa Njombe, nchi imekamilika, hawana ufukara kama tuliokuwa nao. Shida ni CCM. Shida ni CCM. Makambako hapa mnatoa dhahabu, mbao, malori kwa malori, tani kwa tani. Na Mungu alivyotujalia ardhi ya kulima mbao, alijua ile ni dhahabu yenu. Wapi mbao ya Makambako haifiki duniani? Wapi? Nani asiyehitaji mbao duniani leo?
Hayupo.
Lakini sera mbovu za CCM, mipango mibovu ya CCM, misitu inaisha, ardhi inachoka, dunia inasonga mbele, tunarithishana umasikini badala ya kurithishana utajiri. Nendeni kwenye nchi ambazo zinalima mbao, maeneo yanayolimwa mbao, muone utajiri wa watu waliokuwa nao. Mbao ni sawa na dhahabu. Lakini leo tunaishi kwenye umasikini. Nimewaambia juzi nilikuwa Lindi, nimewaambia watu wa Lindi, Lindi mnalima korosho, maanake kule wao na CCM, tanisamee njoo Makambako, ni kama ndoa ya Kikatoliki vile. Mkishakufungishwa mzee kwa uzima na mauti wako, kwa maradhi na ugonjwa wako, hiyo hakuna kutengua mzee, hakuna kuachana. Hiyo sisi na Lindi. Umasikini unakwenda Lindi mjini, mjini pale benki ya CRDB iko hapa ya mkoa, nyumba ya pembeni ni ya tope. Lindi. Nawaambia mna korosho. Mna korosho. Leo Tanzania korosho inakolimwa ni maeneo machache, inaongoza Lindi. Mungu amewajalia Lindi korosho ndio dhahabu yenu. Korosho sio karanga, korosho sio maharage. Panda basi leo uone kama utapewa pakiti ya korosho, utapewa karanga. Uongo. Lakini panda ndege leo utapewa korosho, utapewa karanga, utapewa korosho. Nenda Ikulu leo kwa Mama Samia pale, ukipiga hodi wakati unasubiri unayemsubiri, hupewi karanga, unapewa korosho. Nenda Ikulu ya Marekani leo, ukuti karanga, unakuta korosho iliyotoka Lindi. Nenda kwenye kasri la mfalme wa Uingereza leo, unakuta korosho iliyotoka Lindi. Na ndio maana korosho hata ukipewa unapewa kiduchu kiduchu hivi. Ile ni tunu ya dunia, ni zao lenye thamani kubwa duniani, matajiri wanalihitaji. Wanaolima korosho Lindi na Mtwara hapo ni masikini, masikini. Kisa Chama cha Mapinduzi. Mao yenu leo kisa Chama cha Mapinduzi. Makambako ni kituo kikubwa cha kibiashara. Serikali yoyote makini, miji kama ya Makambako ni miji wanaoishi wazalendo mabilionea. Hapa ni kitivo cha biashara kusini mwa jangwa la Sahara. Zambia wanapita Makambako, Zimbabwe wanapita Makambako, Malawi wanapita Makambako, Botswana wanapita Makambako, Afrika ya Kusini wanapita Makambako, Msumbiji wanapita. Halafu masikini ni upumbavu uliokisiri. Unajiuliza.
Kuna sera gani? Yaani nini? Makambako watu wanaopita hapo, hili lingekuwa ni jiji, sio kamji, ni jiji. Wanapita watu wa dunia mbalimbali hapa. Hapa mnajibidiisha na biashara, mkisimama TRA hao, mkisimama sijui OSHA hao, mkisimama sijui NEMC hao, mkinyataka zimamoto hao, sijui kitu gani hao. Lini serikali inaguswa na maisha ya watu wake kusema ni wanyanyue kutoka chini kwenda juu? Halafu ukiwaambia tatizo ni sisi, wengine wanafikiri ni ushabiki wa kisiasa. Hata baba nyumbani akiwa na mshahara mkubwa wa mamilioni, akiwa na kipato kikubwa cha mamilioni kila mwezi, baba nyumbani anapokea mshahara wa mamilioni au ana kipato cha mamilioni, akikosa maarifa, akikosa mipango mizuri, akikosa mikakati mizuri, mshahara ule atakula mwaka wa kwanza, mwaka wa 10, wa 20, wa 30, anatamba mjini, ana mshahara mkubwa, anastaafu, hana hata nyumba ya familia yake ya maana kuishi. Kwa nini? Alikuwa na kipato kikubwa, akakosa mipango thabiti ya kujenga maisha ya familia yake. Anastaafu miaka 30, baba alikuwa na mshahara mzuri, ana kipato kizuri, watoto wake hawana elimu bora kwa sababu alikosa mipango madhubuti ya kuisaidia familia yake. Ndivyo leo CCM imekosa mikakati madhubuti ya kuwezesha Watanzania sisi tukawa matajiri. Tunaweza, na sio ndoto, tunaweza, inawezekana. Lakini Watanzania, unakwenda mahali vijijini huko, unamuuliza mamangu, mbona unatembea kilomita 3 unatafuta maji? Anakuambia ndio Mungu amejalia. Mungu gani wakati amekupitishia mto ule pale? Mungu yupi huyo tunayemkufuru kila siku? Ni upi? Leo maisha yamekuwa ni ya kubangaiza. Akina mama hawalali majumbani saa 10 alfajiri. Akina mama wametoka, wako masokoni, wanauza ndizi, wanauza embe, wanauza machungwa, wanauza mboga mboga, wapate shilingi 1000 jioni arudi nayo akamsongea angalau mwanawe ugali na mboga ya majani. Ndio maisha tunayoishi wa Tanzania. Leo kijana anaamka saa 11 alfajiri, baridi ni kali, anaendesha bodaboda, jioni apate 2000 ya kurudisha nyumbani, angalau mtoto ale ugali na dagaa. Maisha gani haya? Ni maisha gani haya? Sio maisha ambayo Mungu amelikusudia taifa hili. Ndio maana tumesema kote ninakopita, washikaji wananiambia mwaka huu hatutaki tena vijana mabega yetu kutumika kuwapeleka watu Ikulu, nguvu zetu kutumika kuwapeleka watu Ikulu, akili zetu kutumika kuwapeleka watu Ikulu. Mwaka huu vijana wameamua, labda Makambako mniambie nyinyi hamjaamua. Kote ninakopita Masela wamesema tunaungana na msela mwenzetu Salum Mwalimu, nenda Ikulu. Tuache kuchezewa chezewa. Kama tumewapeleka wazee Ikulu miaka yote hawajatusaidia, twendeni masela wenyewe wa Ikulu kule. Kwani kuna nini kinachotushinda? Nini kinachotushinda? Na mimi nimewaambia, mimi sijawahi kuwa mtumishi wa serikali. Mimi sina kinamo ninachokiogopa serikalini, wala sina mtu ninaogopa kumlinda serikalini, wala sina mtu wa kumbeba serikalini, wala mimi sijabebwa na mtu wa serikali. Nipeni nikakalie kiti cha Ikulu, nihakikishie Watanzania uhuru wa fikra kufanya maamuzi magumu kwa niaba ya nchi yao. Leo nchi inashindwa kufanya maamuzi. Mnajua tatizo ni nini? Mnajua tatizo ni nini, watu wa Makambako? Leo anakaa rais wa CCM anataka kufanya maamuzi. Watu wameiba, anataka kuwafukuza, si ndio? Mikataba mibovu ameiona, anataka kuchukua hatua. Anaambiwa unasemaje? Hebu subiri. Analetewa jalada la mwaka 86 naye alipouza kipande cha ardhi. Anaambiwa mzee, na wewe uliuza hapa. Uliuza, ukigusa hii ya wenzako Na sisi tutagusa hii. Basi unajua haya mambo nilikuwa natania tania tu mimi. Anaacha kufanya maamuzi kwa sababu na yeye ana makando kando aliyofanya huko nyuma akiwa mtumishi wa serikali. Mimi sijawahi kuwa mtumishi wa serikali, sijawahi. Sina ninayemwogopa serikalini, wala sina jalada ninaliogopa serikalini. Nchi hii tunapiga kelele, katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya. Tujenge misingi ya haki katika taifa letu, tujenge misingi ya kiuchumi.
Mbunge wenu namfahamu barabara. Mimi nilikuwa najiuliza huyu ni mbunge wa wapi? Mbunge ambaye anakoroma bungeni haijawahi kupata kutokea. Anachapa usingizi yule mzee. Ukimshtua akishtuka anasema kule kwangu Mheshimiwa Rais ni mabina mabina mabii. Uongo kweli ndugu zangu? Yaani nyinyi Makambako mnapeleka watu wa kwenda kuchapa usingizi bungeni? Ndugu zangu, safari hii tuipelekeni CHAUMMA. Wazee ambao hawana tija tena wanaenda kulala bungeni. Wazee ambao hawabebi shida zenu. Wazee ambao hawajui kuna vijana ambao hawana ajira. Wazee ambao hawajui madawa yanahitajika hospitali. Wazee ambao hawajui kuna wafanyabiashara wanaumizwa na TRA. Wazee ambao hawajui Watanzania kula na kulala kwao milo mitatu ni shida. Wao wanaenda kule, ukimsikia amechangia utamsikia anasema, mara moja tu niliwahi kumsikia anasema, ni lini serikali itapunguza kodi kwenye matairi ya malori? Ndugu zangu, matairi ya malori Makambako yanawasaidia nini nyinyi? Sasa ni wakati wa mabadiliko. Tupeni madiwani, tupeni wabunge. Hivi alishinda yule mzee kura za maoni hapa? Kwa hiyo washamalizana naye. Yaani nyinyi kabla mjashika panga washamalizana naye huko CCM. Sasa mambo yanaenda kuwa barabara. Kama wameamua kupumzisha, ole wao wamlete. Asubuhi kabla ya misa ya asubuhi tutakuwa tumemaliza habari hapa. Uongo kweli? Ndugu zangu, najua kwa ajili ya muda naomba nimlete rais kijana. Sisi CHAUMMA tunaamini vijana wenye nguvu wakapambanie taifa hili.
Washikaji, mambo